Kimo cha cheo cha Kristo manake kuna sababu. Ili nini? Sikiliza. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa njia ya hila, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, na kukua, arabasekayaba, na kukua hata tumfikie yeye. Jesus. Hata tumfikie yeye. I love the gospel. Hata tumfikie yeye. Afu kanisa leo linaogopa. Wakisikia Caesar anasema Kristo Caesar, anasema anajiinua. Maaskofu wakubwa, mimi nawashangaga mnaongea vitu gani? Maaskofu wakubwa kabisa anajiinua, anajiita Kristo. Sijiiti Kristo, ni cheo nilichopewa. Baada ya kufanya nini? Baada ya kumfahamu. Afu siumbishwi na upepo wa elimu yoyote. Watoto wa Mungu leo mara wameumbishwa mara kwenye mafuta, mara wameumbishwa mara wameenda kwenye maji, mara wameumbishwa mara kwenye matope, mara siku juzi tumeona ile moja yule mchungaji amekaa kwenye pipa la maji, amezama humo, afu anachukua yale maji aliyoogea anampa kila mshirika wake anywe. Yaani ule wote ni upepo wa elimu, upumbavu mtupu. Wengine mara waogeshwe na soda, mara wengine sijui mara, yani ujinga. Kwa nini? Hawataki kumjua mwana wa Mungu. Wanataka kumjua mchungaji, wanataka kumjua nabii. Wanataka kumjua nabii. Anayo mbingu ya kukupa? Hana mbingu. Mjue Kristo mwenye mbingu yake. Achana na sisi wachungaji, achana na sisi kabisa. Kama hatukuambii kilicho sahihi, achana na sisi.